Simamishwa kati ya Mispa na Sheni, ikaitwa jina Ebenezeri. Sasa Bwana ametusaidia. Aliyetamalaki mbinguni na duniani kajivika adhabu, akashukuriwa na Waisraeli umbali alowaleta. Likatwaliwa jiwe la ajabu na kusimamishwa kati ya Mispa na Sheni, ikaitwa jina Ebenezeri. Sasa Bwana ametusaidia. Aliyetamalaki mbinguni na duniani kajivika adhabu, akashukuriwa na Waisraeli umbali alowaleta. Haleluya, tunasifu utukufu wake na uweza wake, viumbe hakika vyatangaza utukufu wake, hakuna mwingine kama Mungu. Tazama pana mahali hapo kando ya Mungu ametuficha, japo pepo dhoruba kali zimetuandama, ametulinda kupitia uwezo wake dunia kapata mwangwi wa mbingu kupitia sisi. Haleluya, haleluya, umbali huu ni mkono wake. Haleluya, tunasifu utukufu wake na uweza wake, viumbe hakika vyatangaza utukufu wake, hakuna mwingine kama Mungu. Tazama pana mahali hapo kando ya Mungu ametuficha, japo pepo dhoruba kali zimetuandama, ametulinda kupitia uwezo wake dunia kapata mwangwi wa mbingu kupitia sisi. Haleluya, haleluya, umbali huu ni mkono wake. Dua letu la kuomba mwongozo, hakika Mwenyezi Mungu amelisikia. Nguvu zilo zake Ibilisi dhahiri amepata tushindia. Tusherekee hapo ufanisi, ufanisi unatoka kwa Bwana. Tutapata liinua jina lake, sababu yeye muweza. Dua letu la kuomba mwongozo, hakika Mwenyezi Mungu amelisikia. Nguvu zilo zake Ibilisi dhahiri amepata tushindia. Tusherekee hapo ufanisi, ufanisi unatoka kwa Bwana. Tutapata liinua jina lake, sababu yeye muweza. Haleluya, tunasifu utukufu wake na uweza wake, viumbe hakika vyatangaza utukufu wake, hakuna mwingine kama Mungu. Tazama pana mahali hapo kando ya Mungu ametuficha, japo pepo dhoruba kali zimetuandama, ametulinda kupitia uwezo wake dunia kapata mwangwi wa mbingu kupitia sisi. Haleluya, haleluya, umbali huu ni mkono wake. Haleluya, tunasifu utukufu wake na uweza wake, viumbe hakika vyatangaza utukufu wake, hakuna mwingine kama Mungu. Tazama pana mahali hapo kando ya Mungu ametuficha, japo pepo dhoruba kali zimetuandama, ametulinda kupitia uwezo wake dunia kapata mwangwi wa mbingu kupitia sisi. Haleluya, haleluya, umbali huu ni mkono wake. Haleluya, tunasifu utukufu wake na uweza wake, viumbe hakika vyatangaza utukufu wake, hakuna mwingine kama Mungu. Tazama pana mahali hapo kando ya Mungu Ficha japo pepo dhoruba kali zimetuandama, ametulinda kupitia uwezo wake dunia kapata mwangwi wa mbingu. Kupitia sisi, haleluya, haleluya, umbali huu ni mkono wake. Haleluya, tunasifu utukufu wake na uweza wake, viumbe hakika vyatangaza utukufu wake, hakuna mwingine kama Mungu. Tazama pana mahali hapo kando ya Mungu ametuficha, japo pepo dhoruba kali zimetuandama, ametulinda kupitia uwezo wake dunia kapata mwangwi wa mbingu.
Mimi nimeambiwa niseme kwa sababu tu ya kitengo hicho cha kaya na familia. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Basi Mungu awabariki wote kwa zawadi hiyo.
Amina.
Barikiwe.
Haleluya, haleluya, umbali huu ni mkono wake.
Tunawashukuru yenu kupitia kwenu kufanya tukio hili lifanyike kama Mungu alivyokusudia lifanyike. Pastor, sisi tunakupenda sana. Tunakupenda sana. Tunaposema pastor, mama pastor na wewe shikilia hilo hilo. Yaani nikisema pastor, hilo ni la kwako.
Na watoto pia.
Na watoto. Kila ndio yala kule nadhani atasikia kwa uongozi wa Roho Mtakatifu.
Amina.
Kwa hiyo sisi tunawapenda, tunawashukuru, na sisi hatujajuta kuwa na ninyi. Tunaendelea kubarikiwa kuwa na ninyi katika mtaa wetu wa Kibaigwa, katika kanisa letu la Kibaigwa. Kwa Mungu aendelee kuwazidishia neema na baraka tele mnapoendelea kufanya kazi shambani mwa Bwana. Na muda huu sasa namuhusu pastor kama atakuwa na la kuzungumza, kisha nitamuomba, nitaalika watu wawili watupatie ombi kwa niaba ya familia ya pastor. Nitaomba Mama Kombo na Mzee Chibula, hao wazee watuongoza kwa ombi la mibaraka kwa ajili ya kuendelea kutia shime pastor anapoendelea na safari ya huduma ndani ya mtaa wetu wa Kibaigwa. Labda nimkaribishe pastor ongee machache kama atakuwa nayo, kisha tutaenda kwa ajili ya maombi. Pastor, karibu.
Jamani, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ya, sina lugha nzuri ya kusema, niishie tu kusema Mungu awabariki sana.
Amina.
Hatustahili kufanyiwa hichi mlichotufanyia. Actually imekuwa surprise kwetu. Mungu awabariki zaidi, na pale mlipopungua, mlipopunguza kwa ajili yangu na kwa ajili ya familia yangu, awazidishie maradufu.
Amina. Amina.
Zaidi sana, msiache kutuombea.
Amina.
Mungu awabariki sana.
Amina.
Basi tunashukuru kwa ajili ya maneno hayo. Sasa naomba niwaalike wale ambao nilikuwa nimewataja majina yao waje hapa.
Kupitia uwezo wake dunia kapata